Morocco. Na tayari kikosi kipo kambini kikiwa kinaendelea na maandalizi hayo ya kuelekea huko kwenye AFCON ya 2025. Lakini mchezo wetu wa kwanza kundi H itakuwa ni kesho kutwa Jumatano tarehe 4 ya Septemba, ambako tutacheza dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao tutacheza nyumbani saa 1 za usiku Benjamin Mkapa. Na tayari kiingilio tulikwisha sema ni shilingi 2000 kwa upande wa mzunguko, shilingi 5000 VIP B na C, na tayari tiketi zimekwisha anza kuuzwa, ambako ukipita kwenye vituo mbalimbali tiketi zinapatikana, lakini pia unaweza kununua tiketi yako mtandaoni. Tuwe sote kwa pamoja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo tunacheza nyumbani, maanake ni kwamba tunapokuwa nyumbani muhimu sana tukatumia vyema uwanja wa nyumbani. Maana ya nyumbani maana yake ni pamoja na uwepo wa mashabiki kwa wingi. Maana yake ni kwamba hata wachezaji pia wakiona wanaona ni namna gani ambavyo wanakuwa wana deni kwa Watanzania ambao wanakuwa wamejitokeza. Kwa hiyo ndio jambo kubwa zaidi, lakini pia hamasa ya mashabiki ni kitu muhimu sana, na ndio maana shabiki anaitwa ni mchezaji wa 12. Kwa hivyo tunawahitaji sana hiyo tarehe 4 ya Septemba uwanja wa Benjamin Mkapa. Kikosi kipo vizuri, wachezaji wana ari, wana morali, mechi wanaitaka, lakini pia alama tatu muhimu wanazitaka kwenye uwanja wa nyumbani. Baada ya mchezo huo wa tarehe 4, siku takriban 4 baadaye, kwa maana ya tarehe 10, tutakuwa tuna mchezo mwingine ambao utakuwa ni mchezo wa pili wa kundi H ambao tutacheza ugenini Ivory Coast, lakini tutacheza dhidi ya Guinea ambao tupo nao katika kundi moja. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo mchezo wetu wa nyumbani utatuongezea mwendo kwenda kwenye mchezo huo wa pili dhidi ya Guinea. Kwa hivyo Watanzania ambao wanatazama hivi sasa, ambao wanafuatilia kupitia Azam TV ambapo tuko mbashara, basi kama haujakata tiketi yako, muhimu sana ukakata tiketi leo kuelekea kwenye mchezo wenyewe hapo kesho kutwa. Na leo kwa ukubwa wake, kutokana na ukubwa wa mchezo wenyewe, timu ni ya taifa, maana yake ni kwamba inapeperusha bendera ya nchi, kwa maana bendera ya Tanzania. Maana yake ni kwamba kila Mtanzania jambo hili linamhusu, na ndio maana tunasema kwamba ni jambo letu. Kama ni jambo letu, basi maana yake kila mmoja linamhusu, na ndio maana kwa ukubwa wake pia leo hii hapa nipo. Yote ni kwa sababu ya utaifa ambao tunasema kwamba sisi sote ni kitu kimoja. Maana yake ni kwamba Taifa Stars inatuunganisha sote, na ndio maana unaona kwamba hata wasemaji wa klabu hapa wanaweza wakakaa pamoja katika jambo kama hili, kwa sababu ni jambo letu sote, hili ni jambo la nchi. Kwa hiyo kila Mtanzania maana yake hili jambo linamhusu. Baada ya kusema hayo, nikaribishe upande mwingine tuweze kuzungumza na Watanzania kuelekea kwenye jambo lenyewe. Mimi langu ilikuwa ni utangulizi huo wa namna ambavyo timu inafanya maandalizi. Kuna mtu alisema kwamba amekimbia, lakini nashukuru kwamba ameingia. Ali Kamwe ameshaingia. Kama nilivyosema kwamba ni jambo letu, ni jambo la nchi. Kabla tujaanza hapa, kina Ahmed walikuwa wanampiga madongo kidogo, anasema kwamba amewakimbia, lakini hatimaye sasa ameingia Ali Kamwe. Mboto,
Naam.
kwa mara ya kwanza tuko kwa pamoja kama nchi, tunashirikiana katika jambo hili ambalo linaihusu nchi.
Kabisa kabisa.
Tukiondoa itikadi za timu na vitu kama hivyo, inapokuja timu ya taifa, maanake ni kwamba wote tunakuwa kitu kimoja. Nini ambacho kiliwagusa zaidi mpaka mkaona kwamba hili jambo ni letu na tuweze kushiriki kwa pamoja?
Habari jamani. Kikubwa ni kwamba utaifa wetu, ule utaifa wetu, kama tunavyoshirikiana, labda wale wavuta sigara wanavyogongeana hivi, au sio bwana? Au wapigaji wa mwizi, kwa sababu aliyeibiwa hujamjua wewe, ili mradi tu uambiwe mwizi wenyewe huyu. Hili swala sisi tumelivalia njuga na tumesema kabisa haiwezekani sisi Tusiwe sehemu ya uongezaji wa nguvu katika kwenda kuwatandika na kuwapiga hawa mabwana wa Ethiopia. Tunataka tuwapige ndani, nje. Ili tuwapige ni lazima tuulizane. Kapigiana simu na kina Clifford, bwana vipi jamani? Lini tunaenda kuwatangazia Watanzania siku fulani? Basi hakuna tabu, sisi tutakuwepo. Na tutakuwepo leo na si leo tu, bali tutakuwepo mpaka hiyo siku ya mechi yenyewe. Tutakuwa mapema uwanjani. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania, lengo letu kubwa sisi ni kuwataarifu Watanzania tujumuike nao siku ya tarehe 4 kwa ajili ya kwenda kumtandika huyu Mwethiopia. Tuwe pamoja, ikiwezekana beba kiugali chako, tia kwenye mfuko, vimboga vyako. Kuna zile mboga za kuwahi kuchacha, achana nazo. Lakini ukiwa na kiliusungu wako, mida yako kama saa 9 ukapiga ugali wako na kiliusungu, kiliusungu na ugali wanakaa sana mpaka kufikia muda wa mechi. Kwa hiyo tuhakikishe muda huo tunakuwa pamoja kwa ajili ya kwenda kumtandika huyu bwana, na tunahakikisha kushangilia mwanzo mwisho. Viingilio vimeshatajwa, ni viingilio ambavyo sijui mlifikiria nini, yaani ni kama bure tu, kwa sababu kuniambia shilingi 2000 kwa mzunguko mzima, shilingi 5000 kwa VIPB ambako panakuaga hadi shilingi 40,000 50,000. Leo serikali imefanya hivi, maana yake pia inahitaji kila mtu ahudhurie kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuko pamoja, tunaamini kabisa kupitia sisi wasanii, lakini na waandishi wa habari, na ndio maana wamejumuika ili tuweze kwenda kupambana na huyu bwana Ethiopia.
Sawa Haji, Watanzania wamekusikia Bwana Mboto. Sergeant, leo uko hapa kwenye jambo letu
Niko live.
na uko live hapa kupitia Azam TV Sports 1 HD. Unajisikiaje unapokuja kwenye jambo hili na kuiunga mkono team? Naomba uje hapa Sergeant. Nasimama kwa heshima yako. Hivyo unasema?
Nimempa pole ya kuinuka.
Hujawahi kumzoea.
Alafu Igwe kama anachukua nyenzo hapo, Imedi funika mkono. Anaibia. Anaibia.
Kwanza nasikia raha, habari zenu. Kwanza nimefurahi kuona waandishi wengi sana mmejitokeza kwenye hili. Na tunataka habari hii pia iende hivyo hivyo kwa wingi wenu. Habari iende.
Usitufokee.
Hebu tulia. Naongea na waandishi, kwani wewe mwandishi?
Bembeleza mwana.
Hapana, mwanamke ndo mwenye kauli, nchi inaongozwa na wanawake hii. Au vipi? Lazima nitumie sauti ya mamlaka. Okay, kwa majina naitwa Husna Sargent. Unaweza kuniita Mtumwa Fuko ama Anet Wauba. Ni mwigizaji wa Bongo Movie Tanzania. Lakini leo tumekuja hapa kwa ajili kuhamasisha Watanzania. Si ndio?
Yeah.
Tuwe wazalendo. Tuwe wazalendo, tuweze kujitokeza kwenye hili. Meta kama alivyosema Mboto, nje ndani. Unajua mambo ya nje ndani yanavyokuwaga mazuri. Nataka tuwapige hapa, tuwapige na kwao. Nje ndani, nje maliza wewe.
Ndani.
Nje ndani, tuwapige Ethiopia.
Ndani.
Kwanza Ethiopia tumewazidi kuwa vingi sana.
Vitu vingi, vingi mno.
Kwa miili.
Miili, tuna wachezaji wana miili mikubwa.
Tuna wachezaji wana miili mikubwa. Ukiangalia kwanza
Na huku nje tunawachamba. Yaani sisi tunadili na kuchamba. Yaani wale watakao kuwa jukwani tu. Tukikaa kidogo nini bwana we?
hivi, kwa unajua nimeitwa hapa. Unajua nilipokuwa naigiza kwenye Mama Kimbo nilikuwa nachamba vibaya sana.
Kabisa.
Kwa hiyo ndugu yangu hapa
Usichambe washabiki lakini.
tutachamba Ethiopia wasipoangalia.
Sawa.
Yaani tutawapiga na tutawachamba wakitaka kuchambwa vile vile.
Kabisa.
Lengo la Tanzania wajitokeze, kwa sababu sisi kama Bongo Movie tutakuwepo, tutakuwa pale mapema sana. Kwa hiyo naomba Watanzania tuwe wazalendo. Tunapojitokeza kwa wingi tunawapa hamasa wachezaji wetu. Wachezaji wetu kuna muda wanapata morali kwa kuangalia watu. Mashabiki tunapojitokeza kwa wingi hata wao wanaweza kucheza mpira mzuri kwa sababu kikosi kizuri na mmekiona. Yaani timu yetu iko imara yani. Kwani hamnaga mikopo ya makocha?
Yaani kwamba nichukuliwe hata kwa muda.
Kama inawezekana unaambiwa mzigo mzito mpe nani?
Yule atoke huko.
Mnyamwezi.
Mnyamwezi kuna mtu huyo. Kwa hiyo naomba tu Watanzania wajitokeze, sisi tutakuwepo, tukawape support timu yetu ya taifa, maana tukiwa sisi wazalendo hata pia tutawapa mashabiki morali kama nilivyosema mwanzo. Mimi nitakuwepo mapema pale, nitakuwa nimebeba ugali wangu mkubwa sana. Kwa hiyo atakayetaka pia ugali aje kwangu.
Akuone. Na kuna maandazi unauzaga.
Na kuna maandazi. Kwa hiyo mtu akijiona kwamba hajabeba kitafunwa, mimi nitakuwa na maandazi ya kutosha pale. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi wa Tanzania, tutakuwepo wengi sana. Yaani hapa sisi wasanii wachache, lakini tumekuja kuwakilisha tu wenzetu. Kwa hiyo wengi tutakuwepo, tukasapoti timu yetu, tukawapige tu Ethiopia. Hawana maajabu bwana.
Hakuna tabu. Hakuna baya.
Nimevua mpaka viatu.